Kwa bajeti ya hiyo silver, gold na vitu kaa hizo, zile zile bajeti ambazo amepigia picha D Voice ndio hizo hizo bajeti ambazo atapigia picha mshikaji wangu kutoka Mbagala anakuja kuchapa picha zake hapa.
Aha, kwa mfano tukizungumza D Voice, D Voice ana picha ambazo hajaziposti mpaka leo. Kazifanya hapa, zimepigwa hapa. Kwa hiyo ni nyingi na sio D Voice peke yake. Sisi hatuwezi kuposti picha za mtu ambazo hajaziposti. Unaelewa eh? Lakini tumeshafanya kazi na wasanii wengi na ni wakubwa na kwa package tofauti tofauti.
Si ndio?
Kwa mfano aweza akaja D Voice afu akahitaji silver. Akija D Voice ni platinum.
Si ndio?
Mtu anakuja anataka picha labda hata picha 300, 400. Inawezekana.
Kama zile tulizopiga Planet Bongo zile, si ndio?
Na Planet Bongo ni platinum, so unaona, yani session kuanzia muda fulani mpaka muda fulani.
The Cruise wao wamepiga ile silver, tumewachagua ile kadogo kadogo kidogo.
Unaona, yani ni platinum, sio?
Mtu akiwa na simu yake sasa akajichapa tu pembeni akapata quality nzuri.
Hapana, hapana, hapana. Kuna picha ya kwenye simu alafu kuna picha ya kamera. Na ndio maana zikauzwa kamera.
Si ndio? Bajeti watu wanalalamika inawezekana ni kubwa sana, ndio maana watu wengi pia hawafanyi hiyo, na sometimes tunaona labda hata wasanii wakifanya hiyo, anafanya pale labda anataka kuachia ngoma yake mpya, anafanya labda akiwa anataka labda kwa ajili ya EP, album na vitu kama hizo. Hakuna wale ambao labda utaratibu wake kila baada ya mwisho wa mwezi anajiacha photoshoot anachapa. Watu wengi wanachapa pale ambapo wanakuwa wanatakiwa kufanya tafrija fulani au ana jambo lake. That's good kwa mtu kuwa anafanya pale ambapo kuna jambo au inabidi huo ni utaratibu fulani endelevu.
Nafikiri yani kwa watu inabidi waweke utaratibu. Unaweza ukajiwekea tu kwamba kila wiki unafanya photoshoot mara moja au kwa mwezi mara tatu, inapendeza zaidi.
Kwa mfano kwa mwezi budget ya haraka haraka kwa ajili ya photoshoot inaweza kama bei gani?
Sasa mimi siwezi kuzungumzia studio zingine, lakini sisi kama Laizer Studio ni rahisi tu. Kwanza bei zetu ni affordable, ni rahisi.
Si ndio?
Inawezekana tu.
Tunampa sababu gani mtu ambaye anatazama sasa hivi kupitia East Africa TV, anatazama sasa hivi kwenye E-News, sababu za yeye kufika hapa kwa Laizer, yani tofauti yake ana mtaani pia kuna wanaye kibao tu wana studio, aachane na hizo zote aje kwa Laizer.
Na vizuri. Kwanza tunafanya kazi nzuri za viwango. Nafikiri hata ukitembelea peji zetu za Instagram unaweza ukaangalia picha zetu. Yaani ni picha za kimataifa. Ukiangalia picha zina quality, tuna edit vizuri, color grading, mazingira ni mazuri.
Si ndio? Kwa hapa wewe unaenda kama nani hapa?
Mimi ni manager.
Manager. Kwa hiyo kubagain vile vitu vyote wanafanyaga.